Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naam, mimi naitwa Musa Makame Dere, na kati ya maelezo haya nitakayoeleza hapa juu ya maelezo ya kwa Haji Tumbo, hata mimi nimehadithiwa au nimepata maelezo kwa wazee ambayo kwa wakati huo alikuwa na miaka 95, na akanipa hali halisi iliyokuwa jina hili la kwa Haji Tumbo hata likawa linaitwa kwa Haji Tumbo. Na kwa Haji Tumbo yenyewe akanipa vile vile katika historia hiyo kwamba katika enzi hiyo za miaka hiyo ya zamani, enzi za utumwa, baada ya watumwa kuachwa huru, ikabidi wakachaguliwa kila mmoja achague sehemu gani za biashara gani atafanya. Na katika biashara hizo kila mmoja alipochagua, yeye huyu ambao ni kabila lake ni Manyema, alikuwa yeye kaja hapa kwa Haji Tumbo. Na hilo jina la kwa Haji Tumbo wakati ule bado halijaja jina, yeye kaja tu kwa kuwa hapa ndo atafanya biashara, na akajengewa duka lake eneo ambalo duka hilo lilikuwa limejengwa kuanzia chini mpaka juu ni mabati matupu. Lakini sasa biashara zake alikuwa anauza masuala ya biashara makachara kachara hivi, akachanganya vitu vya mchuzi hivi na vitu vingine vingine ambavyo vile vya anasa anasa za vya kitoto, ndio biashara zake za mwanzo hizo. Na huyo mtu wenyewe katika siku hizo anakuja hapo kwamba ye bado ni mkuza, ni mnene, lakini katika ile kukaa kwake na biashara zake na zilizokuwa zinamwendea, ndio katika kukua yake akafanyika tumbo kubwa. Ikabidi sasa wale watu wakiwa wanataka kitu ambapo umenunua wapi? Nimenunua hapo kwa Haji Tumbo. Yaani jina lake huyo Mzee Haji, lakini ikawa tena ile tumbo lake ndio ikawa ni adresi yake kubwa. Na sasa kuna wengine vile vile katika wale wachua huru katika kipindi hicho, wengine walikwenda Maruhubi kule kukajengwa vibanda vidogo vidogo kule, wao wakakaa nao kwa biashara zao nyingine, na wengine wakaenda Kidongo Chekundu kule ambapo pale kibanda hatari kwa juu palikuwa hapo, palikuwa na vibanda vile vile walikuwa wamekaa hao, walikuwa wamechua huru watumwa kwa kipindi hicho. Na katika miaka hiyo yote ilikuwa sehemu hizo zote kwamba zimeonekana kwa majina zilikuwa hazina, lakini baada kwamba watu kufika hapo na kufanya biashara hizo ndizo likazalikana jina. Na hili kwa Haji Tumbo kwamba kutokana na nyumba zake zote zilikuwepo ni nyumba za makuti, ni nyumba ambazo ni nyumba za bati kuanzia chini hadi juu, isipokuwa misingi yake ilikuwa kwamba chini unachomeka miti, ile miti bati zinapigwa nje na ndani, inakuwa ndio nyumba yenyewe hiyo. Na huyo Haji Tumbo kaishi hapa Zanzibar kwa muda alikuwa kaishi, alipata watoto wawili, wote walikuwa wanaume. Na katika miaka hiyo baada ya akafariki, baada ya kufariki wanawe hao wakabakia, lakini wakaja wakaondoka wakati ule kabla mapinduzi, nao wakaondoka wakaenda zao. Na sasa hii ndio ikabidi mpaka leo ikasaelea hii kwa Haji Tumbo, ndio jina maarufu ambalo na zile maarufu na ile biashara iliyoanza basi ndio inaendelea mpaka leo. Kwa Haji Tumbo ni mtaa wa biashara, na biashara zenyewe toka hapo nyuma, mbali ya kwa sasa kunatokezea biashara nyingine kubwa kubwa hizi, lakini toka hapo zamani ilikuwa kachara kachara mpaka mapinduzi.
Biashara hapa zilikuwa mambo ya kachara kachara tu, vitu vidogo vidogo, vitu tambuu, tumbaku, chokaa ilikuwa inauzwa katika sehemu hizi za kwa Haji Tumbo. Mimi nimefahamu kabisa kutokana na maduka yaliyokuwepo hapa ni yalikuwa yanauzwa, au choko zile zinakuwa watu wanatoka shamba wanakuja wanaweka choko zao zinauzwa, akisha katika wiki inayofuata anakuja kuchukua pesa zake, analeta mali hii nyingine, anachukua pesa zake. Alikuwa akaleta chokaa vile vile, basi kwa wakati huo yeye anakuwa analeta chokaa nyingine hii, anachukua pesa zilikuwa alizoziwacha katika kipindi. Na hapa pale shamiri sana masuala ya popoo, na popoo hizo ikawa maarufu. Popoo kwa Haji Tumbo zinakuwa ni biashara kuu iliyokuwepo. Na katika hali hiyo ndo ukagawanyika huu mji, ukikiuka maduka nyuma yake kuna majina mengine, kushoto yake na kulia ukikiuka vile vile kuna majina mengine. Lakini kwa huku imeanza njia hii, jina la kwa Haji Tumbo, katika ndivyoelezewa, imeanza njia ile ya Mfedesi Mazizi, na huku imeishia Kuta la Tembo, ndio pale pakaitwa Kuta la Tembo. Lakini hapa ikawa mpaka marikiti hii kwa Haji Tumbo ikabidi tendo kwa Haji Tumbo, na kwa Haji Tumbo ikaishia nyumba hii ya kwa Madui hapa. Hii ndio ilikuwa kwa Haji Tumbo, nilikuwa nafahamu mimi na maelezo nilikuwa nimepewa. Asante.
Ulizungumzia habari ya utumwa hapo katikati, ulizungumzia habari ya utumwa.
Naam. Naam.
Sasa nitaka kujua huyu Haji Tumbo alikuwa ni miongoni wa watumwa.
Haji Tumbo alikuwa ni miongoni mwa watumwa, na pamoja na hao walikuwa wamejengewa sehemu hizo, baada pale watumwa kuachwa huru, wakabidi kwamba biashara zao mtafanya biashara gani, au wakapangiwa biashara, ikabidi wajengee na vibanda vya kufanya biashara hizo. Na biashara hizo wengine ndo kama nilivyokueleza, wamejengewa wale wengine kidogo chekundu pale kibanda tayari kwa juu pale, na wengine maruhu wapi kule hapa huku Amani pale juu, ndo miaka hiyo ilikuwa.
Kwa hiyo wakati huo walipoambiwa wafanye biashara, walipewa mitaji ya kufanya.
Mitaji wamepewa na biashara umeanzishwa, kwa sababu zimetafutwa, unataka biashara gani, inatafutwa kile kitu, anawekwa pale, inajengewa kile kibanda, kisha anawekwa na biashara zake zile, aendelee. Akishaendeleze kwa kuendeleza na ule mtaji wa pesa alizokuwa kaachiwa pale.
Wakati huo ulikuwa chini ya utawala wa mfalme gani?
Wakati huo siwezi kusema mfalme gani, kwa sababu kana na mimi ndo nimeelezwa hivyo, lakini nimeambiwa kwamba ndio hadithi iliyopewa wakati ule baada ya kuja Waingereza, yani kuondosha utumwa. Sasa kuondosha utumwa pale ikabidi ni hali hiyo, na katika kuondosha utumwa baadhi ya watumwa wengine walikuwa hawajiwezi zaidi, ndio wakapelekwa pale kanisa la Minara Miwili. Pale ndo wakapelekwa kwa kutibiwa, wakisha baada ya kutibiwa wengine wakauzwa nchi za nje.
Haya, sawa. Nafikiri ungeenda kutuonesha hayo maeneo uliyoyataja sasa, Kuta la Tembo.
Kwanza kuta marikiti ya kwa Haji Tumbo ni hii hapa, nyumba ya Madui ni hiyo hapo, na Kuta la Tembo sasa ile kuta lenyewe halipo, lakini pale eneo sasa ile ndipo limebakia, lakini na ile misingi ambayo ilikuwa kidogo ilipo inaonesha kwamba huu msingi ulikuwa wa ukuta hilo kuta la kwa Haji Tumbo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.